Mitandaoni sasa hivi kikubwa ambacho kinajadiliwa ni kuhusiana na picha za mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wake Tiffah. Na watu wanasema kwamba mbona Zari anataka Tiffah aishi kama ambavyo anaishi yeye.
Kweli.
Yaani Tiffah ni mtoto mdogo, si ndivyo?
Kweli.
Bado ana miaka michache sana. Sasa Zari ameshamkuza, watu wanasema yani mtoto huyu jinsi ambavyo anamlea sasa hivi, je, akifikisha miaka 18 huko itakuwaje?
Unajua tatizo ni kwamba sisi wa Tanzania, si ndivyo? Yaani mambo yetu ni ya Kitanzania Tanzania, au sio? Ndio maana wanasema kwamba hivi kibongobongo hapa katika swala zima la malezi na swala zima la mavazi, design kama tuko tofauti kidogo, au sio?
Yeah. Sana sana.
Ya, tuna mavazi yale ya Kiafrika zaidi na malezi yale ya Kiafrika zaidi. Sasa mwanadada Zarina Hassan yeye bwana anaishi maisha fulani hivi ya Kiulaya Ulaya, au sio?
Ya kizungu.
Ya kizungu, yani maisha ya mbele. Na ndio maana yeye kujiachia vile haoni shida, au sio?
Yeah. Kabisa, yeah.
Na ndio maana jana ameweza kuzua gumzo kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha mbalimbali ambazo zinamuonyesha kwa swimming pool.
Yeah.
Hicho kitu watu wengi waliweza kusema da, na maana Zari mbona siku hizi sijui anavaa tu bikini, sijui anafanya fanyaje, lakini ni maisha ambayo Zari kashazoea.
Yeah.
Yaani ndio hivyo alivyo. Sasa kitu kubwa ambacho watu wameonekana kumshambulia Zari na kusema kwamba kwa nini imekuwa hivi ni kutokana na kwamba Tiffah ni mtoto wa Diamond, au sio?
Yeah.
Yaani mtoto wa Diamond na Zari. Hasa ukiangalia yule mtoto, unajua wanasema kwamba mtoto kwao waga ni kwa baba, au sio? Na sio kwa mama. Kwa hiyo yule mtoto ni Mtanzania.
Unajua jana pia ishu ya kuwa mtoto kule kuwa Afrika Kusini kule, si ndivyo?
Sasa
Babu Tale aliwahi kuzungumza kitu fulani hivi kisomi zaidi, na akasema kwamba yeye ndo aliweza kumshauri Diamond aweze kusaini fomu, aweze kusaini mtoto ili aweze kuchukuliwa kule, awe na uraia wa kule Afrika Kusini.
Wa South Africa.
Unajua sasa kitu hicho ndo Babu Tale akawa anajilaumu sana kwamba kati ya kitu ambacho amemkosea Diamond ni kuweza kufanya kitu kama hicho.
Kumbe Babu Tale ndo alimshauri.
Babu Tale ndo alikuwa amemshauri Diamond, alimshawishi aweze kusaini form, aweze kusaini ile nini kwa maandishi kwamba yule mtoto aweze kuchukua uraia wa kule.
Alimshawishi. Ni kama vile kwamba yule achukue uraia wa kule.
Ndio maana sasa hivi unamwona mtoto kule sasa hawezi kuja Bongo, yani na Diamond hana kauli kwa sababu tayari amesha saini kwamba mtoto yule apewe uraia wa Afrika ya Kusini. Unajua ndio maana unakuta sasa hivi Diamond kama vile yani anakosa raha ile, yani wale watoto yani unakuta kama sio wake hivi, yani yeye basi tu yani unajua kabisa, unaona kabisa kwamba kuna kitu hakiko sawa kwa Diamond, unajua.
Okay. Uhuru yani na yule mtoto. Yupo. Okay, sasa stori kubwa ni kwamba watu wanaonekana kumlaumu Zari na kusema kwamba Zari kwa nini anamfanya mtoto anaishi katika maisha yale, kwa sababu tunavyojua kwamba ukurasa wa Instagram wa Tiffah na Nillan anaye ucontrol ni Zari, au sio?
Yeah. Zari. Yeah.
Ya, sasa kila kitu ambacho kinapostiwa mle manake ni kwamba Zari ndo anaposti.
Yeah.
Sasa gumzo ni kwamba jana yule mtoto baada ya kuonekana mama kafanya vile, kaposti picha ambazo yuko swimming pool na nini amevaa vile, akaposti pia picha za vile vile za Tiffah kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Za Tiffah.
Kitu hicho ambacho watu sasa wameonekana kumlaumu sana.
Sana, yani picha ambazo ameziposti yani zinaonekana kwamba mtoto hana nguo kabisa, amevaa tu chupi nini, na kifuani ikiwa amevaa ile nini, sidiria sijui wanaita nini ile, unajua.
Yeah. Ukipita kwenye comment kule unaona kabisa watu tayari wale wajinga wajinga wale wameshaanza kuweka matamanio kwa mtoto. Yaani ni mtoto mdogo lakini mtu namkuta anasema cheki paja lake lilivyo zuri. Yaani unaona kabisa kwamba kumbe hiki kitu Zari kakosea, au sio?
Watu yeah, unajua.
Yaani hiki kitu Zari kakosea. Kuna wengine ambao, kuna wadada, kuna mdada hivi mmoja nimepita kwenye comment anasema kwamba da, mtoto anakuwa na paja zuri kuliko wadangaji wa Kitanzania.
Mtoto ana mguu kuliko wadangaji wa Bongo, yani na mtoto ana mguu mzuri kuliko wadangaji wa mjini. Unajua?
Sasa unaweza ukafanya kitu kwa kusema labda kwamba hivi unafanya kwa sababu tu ya furaha, si ndivyo?
Yeah.
Au unafanya kwa sababu ni kawaida, lakini kumbe kule ambako mtoto asili yake inatokea wanachukulia vitu hivyo tofauti, au sio?
Yeah. Yeah.
Ya, ukizingatia Zari pia ni mle mle tu Afrika Mashariki, unajua ni wa Uganda, lakini pia Uganda hawanaga hizo pigo bwana. Kwa hiyo Zarina Hassan nahisi kukaa South Africa kidogo kumemuaffect kwa sababu asivi pigo zake yani haziendani endani kabisa.
Sasa anapoulizwa kwenye komenti, mfano kwamba unakumbuka kipindi cha nyuma alishawahi kuposti video kama zile na picha kama zile, si ndivyo?
Yeah.
Watu wakamuuliza, Zari unaposti vipi picha kama hizo? Akamwambia, hivi nyie mnataka niende swimming pool nikiwa nimevaa dira? Aliwaambia hivyo kwenye komenti, yani kwamba anawaambia kwamba mnataka aende, yani Aende akiwa Akiwa amevaa dira ndo aende swimming pool.
Avae makoti, masuruali, madera.
Kwa hiyo ni kitu ambacho alikuwa anajiuliza, ndio maana sasa hivi unakuta watu hata kwenye komenti maswali kidogo wamepunguza, lakini
Wamepunguza kwa sababu unajua Zari pia ni mwanamke fulani hivi ambaye kwa sasa hivi kashawazoea Watanzania. Unajua pale awali Zarina Hassan alikuwa akimwataka kama hivi, anaogopa, ana change sometimes, ndivyo? Lakini kwa sasa hivi kashawazoea. Alafu then anajua kabisa kwamba Watanzania wananifuatilia sana mimi. Kwa hiyo wanaweza wakasema mambo mabaya au wanaweza wakasema pia mambo mema vile vile. Lakini kwa vile labda ameshaweka kwamba Watanzania wananifuatilia sana mimi, unakuta muda mwingine hawasikilizi sana, au sio?
Yeah.
Ya, unakuta hawasikilizi sana, na ndio maana sasa hivi mtu yoyote atakaye comment vibaya anamchukulia poa, sometimes anajibu, au sio? Ya, wale watu ambao wanamuita mdangaji sijui nini, aga naonaga kule wanatukana tukana kweli yani. Kwa hiyo ni mwanadada ambaye tayari kashawazoea Watanzania. Kwa hiyo hata hii story ambayo inaonekana kutembea sana na kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwamba kwa nini Zarina Hassan anafanya vile kwa mtoto, mtoto bado ni mdogo sijui ni nini, anamjengea malezi ambayo sio kwa Watanzania huku, lakini kule unaweza ikaonekana sawa, lakini huku kwa Watanzania kidogo wanaona mambo ni tofauti, au sio?
Ya, ndio kitu ambacho watu wanakiangalia kwamba mbona mtoto anamfanya hivi, huyo ni mtoto mdogo, inabidi avalishwe vizuri, awe na maadili yale mazuri, unajua.
Kimaadili.
Sasa watu wakasema inakuwa
Mi naonaga hata tule tutoto twa kizungu tule, mbona aga tunavaga tu vizuri tule.
Kweli, lakini sasa ndo kama hivyo, Zari yeye mwenyewe anaona fresh tu, unajua. Sasa ukiangalia kwenye komenti watu wanachokizungumza sana ni kwamba Zari anamharibu mtoto.
Ya, anamharibu mtoto kwa sababu ile pale hivi mtoto anakuwa tayari kuna watu ambao tayari wamesha, unajua sasa hivi nimepita kule kwenye ukurasa wa Instagram, nimekutana na watu wameshaanza kudiscuss mpaka mahali kwamba bwana mimi yani hapa Diamond hapa nitaenda kumpa mahali hapa. Nitaenda yani mtu tayari
Kashaanza kumpigia mahesabu mtoto.
kashaanza kumpigia mahesabu mtoto yani kwamba yani hapa, yani hapa, yani hapa kweli hapa yani si unajua zile.
Kwa hiyo kuna watu wanamsubiria tayari mtoto Tiffah akue.
Kuna watu wanamsubiria.
Sasa Tiffah kama leo anakuwa anaposti picha kama hizo, watu wanajiuliza kwenye comment kwamba akifikisha miaka 18 itakuwaje?
Ni swali gumu, of course, ni swali gumu sana.
Miaka 18 itakuwa vipi kama sasa hivi ana miaka michache sana? Kwa hiyo watu wanajiuliza kwamba baadaye akifikisha miaka 18 itakuwa vipi? Yaani hali yake ya mtoto itakuwaje? Na watoto kama hawa unajua huwa sio mpaka wafikishe miaka 18.
Kweli.
Unakuta akifikisha miaka 14 unakuta ni binti mkubwa kabisa, 15.
Mkubwa. Si unamuona sasa hivi Tiffah ni mtoto mdogo lakini kashakuwa binti kabisa yani.
Kabisa,
Hadi mama yake anasema kwamba sasa hivi Tiffah ameshakuwa. Unajua anajua kupika, anajua kila kitu yani.
Anajua kabisa. Na ukiangalia jinsi ambavyo anachamba mitandaoni huko, kwenye picha, Kwenye video anavyochamba vile mapozi yale yale kama mama yake nini, yani mule mule unajua.
mtoto naye anakuwa mchambaji vile vile. Ya, alafu pia unajua Tiffah ni moja kati ya watoto ambao wanapendwa sana.
Sana.
Yaani si kwa baba si kwa mama. Yaani ukiangalia bibi mtoto mama yake Diamond anavyompenda Tiffah, hii umwambie kitu.
Sana. Sana.
Au sio? Na Zarina Hassan yeye kang'ang'ania pale pale. Unajua anampenda sana kwa sababu ni mtoto wa kike wa pekee.
Wa pekee, yeah.
Yaani wakaka Wakaka wanne.
Yeye ana watoto wa kike tu.
Alafu yeye
Anatoa kiume tu na wa kike moja.
Na wa kike mmoja.
Sasa unaweza ukaona ndio maana ukuta love kwa Tiffah ni kubwa sana.
Lakini sasa ndio hivyo, love inamharibu, anaharibu mtoto.
Yaani yule pale anaona chochote, yaani pale anamuona Tiffah ndio kila kitu, ndio kwa jinsi ambavyo anaonekana. Yaani love anaoonyesha kwa Tiffah ni tofauti na kwa watoto wengine.
Ndio maana sasa unakuta hata picha hizo anazipiga piga, au sio?
Yaani mtoto kwanza anakula bata, anakula maisha. Yaani mtoto Yaani sasa hivi kashaanza kula maisha.
bado ni mdogo lakini anakula bata. Hapo unajua ukiangalia hata maisha ya Tiffah jinsi ambavyo analelewa yule mtoto ni tofauti na wale wengine. Yaani ni tofauti kabisa, yani unakuta yani malezi yake yanakuwa ni special. Au sio? Yanakuwa ni special. Ndio maana hata unamkuta Tiffah kashakuwa kwa Nillan, au sio? Anatakiwa Tiffah mheshimu Nillan kama kaka, lakini yani Tiffah kutokana na kwamba anadekezwa sana unakuta yani amjalijali,
Yaani Tiffah ndo kama vile ndo mdogo, yani Tiffah ndo kama vile ni mdogo, Nillan ni mkubwa.
Yani.
Yaani makeakea kwa Tiffah yanakuwa ni makubwa sana.
Mengi sana.
Yaani mara nyingi utamkuta Zari yuko na ya Tiffah, wana bang nini, unajua huku na kule wana enjoy vile nini. Yaani muda mwingi Zari yuko na Tiffah mara nyingi.
Sana sana sana. Unajua watoto wa kiume ameshawalea sana. Kwa hiyo unakuta ndio maana upendo mwingi umeangukia kwa haka katoto kamoja ka kike ambako amekapata.
Sana. Labda
Alafu sasa hivi ukiangalia Zari kweli ana mpango wa kuzaa? Sidhani hicho kitu kwa sababu umri umeshaenda, alafu anahitaji kula maisha sasa.
Of course,
inavyoonekana kwa sasa hivi huyu anahitaji tu kula maisha huyu.
Na amesema kwamba sasa hivi anachokifanya ni kupambania maisha ya anapambania maisha ya watoto wake wale wa kiume pamoja na wa kike, si ndio? Ahmed Tiffah. Kwa hiyo akasema kwamba hata siku moja watoto wake wajenge kuwa na maisha mazuri na vitu kama hivyo. Ndio maana unamkuta kwanza yeye ana enjoy maisha. Unajua kwanza ana miradi mingi. Si unajua kule kuna chuo anasimamia, anasema kuna manyumba huko Uganda. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana pesa zipo. Kwa hiyo cha msingi anachokifanya ni kuzisimamia zile pesa
na kuzaa, kuzalisha.
Na tayari ameshazaa vya kutosha, si ndivyo? Ana watoto watano. Mama watano wengine wanamuita hivyo, si ndivyo? Lakini ndo kama hivyo ana enjoy maisha na vitu kama hivyo. Kwa mwisho wa siku wewe unaona kabisa kwamba huyu mtu sasa hivi anaonekana kwamba ameshafanya kuzaa na nini na nini, ana enjoy maisha, unajua? Sasa hiyo ni bonge moja la story mitandaoni sasa hivi, na wewe unaweza ukadropisha comment yako hapo chini jinsi ambavyo Zari anamlea mtoto wake. Wewe unaonaje? Unaona ni fresh au kuna sehemu anakosea na vitu kama hivyo? Dropisha comment yako hapo chini, ukigonga like inakuwa ni kinyamwezi zaidi.